Gani, apimwe presha yake, apimwe uzito, aulizwe kama ana magonjwa sugu ambayo labda anatumia dawa muda mrefu, lakini pia aulizwe yeye mzunguko wake wa hedhi ukoje. Baada ya kufanyiwa hayo, ndio mtoa huduma atashauriana na yule mteja wake ni njia gani sahihi kwa yule mteja. Sasa huwa kuna swala ambalo linakuja, mteja mwingine anaanza kupatiwa huduma ya uzazi wa mpango kwa kuzifuata moja kwa moja kwenye maduka yetu yanayouza dawa. Kule tunapata njia ya vidonge. Sasa matumizi ya vidonge yana namna ya kutumia, yana uelewa ambao yule mtumiaji anapaswa kupewa, lakini pia yana ukomo wa namna ya kutumia vile vidonge, kwa sababu ni njia ya muda mfupi na ina vichocheo, na kwenye vidonge anapaswa kumeza kila siku. Kwa hiyo asipochunguzwa na kuelezwa nini anapaswa afanye, na ikitokea amepata yale maudhi madogo madogo ambayo tunasema kwa kila aina yoyote ya dawa kuna maudhi madogo madogo, basi tunatamani arudi kwa mtoa huduma ili waweze kushauriana na kuona, je, njia hii kwa mteja huyu haijamkubali kwa muda ambao wamewekeana kurudi kwa ajili ya kufanyiwa ufuatiliaji. Kwa hiyo wengi wananunua vidonge. Umesema wadada, najua wadada wengi wanatafuta njia iliyo rahisi kupata hizi huduma na bila kupatiwa ushauri. Akifika dukani anaweza kusema naomba tu vile vidonge vya uzazi wa mpango. Ananunua, anapewa labda kutumia tuanzia hapa nenda huku, kwa sababu huwa vina mishale. Akienda akianza kutumia, hakupewa lini urudi ili tushauriane, uniambie umeona nini kwenye mwili wako, kwa sababu kutakuwa na mabadiliko, kwa sababu vile vichocheo vimeongezeka ndani ya mwili wa yule mtumiaji. Kwa hiyo kuongezeka kwa kile kichocheo, yawezekana yule mtumiaji akaanza kuona matone matone kidogo ya damu, lakini baada ya muda mfupi yale yanakwisha, anaendelea na mzunguko wake kama kawaida. Mwingine atakapoona kwamba mbona mzunguko wa damu umeendelea kwa muda ambao hakuzoea, kama alikuwa anakwenda siku 3, 4 mpaka 5, lakini unaonekana unaendelea, kwa hivyo anatakiwa arudi kwa mtoa huduma wakashauriane, ili waone kweli mteja wangu huyu njia hii yenye kichocheo cha kwenye aina ya njia hii aliyoichagua hakitamfaa. Kwa hiyo anabadilishiwa kupewa njia nyingine yenye kichocheo ambacho ni kidogo zaidi au ambayo haina kichocheo na anaweza kutumia. Kwa cha msingi kuepuka kukonda sana au kunenepa sana au kusema nina kitambi, ni namna ambavyo mteja wetu alifika kwa mtoa huduma akapewa ushauri, akafanyiwa uchunguzi na kupewa njia ambayo amekubaliana kutokana na matokeo yale ya uchunguzi uliofanyika ili aweze kupata njia sahihi. Lakini yale maudhi madogo madogo nimesema kama hivi, kuona matone matone kidogo wakati fulani halafu yanapotea, kichwa kuuma kidogo au kukosa hamu ya chakula. Wengine nawafanyia kukosa hamu ya chakula sana kiasi kwamba ndio anaanza kukonda, anachukia kila kitu. Lakini kumbe angerudi, angeshauriwa kwamba maudhi madogo madogo kama kukosa hamu ya chakula yanaweza kuja, lakini fanya 1, 2, 3, au kula kwa wakati huu, au meza kidonge hiki wakati unakwenda kulala, au meza kidonge hiki baada ya kuwa umeshakula. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo anapaswa mtoa huduma na yule mteja wake wazungumze kabla ya kuichagua njia husika. Na ikitokea amepata hiyo ambayo unasema ametokwa na damu labda muda mrefu au anakonda sasa, ni lazima arudi pia kwa mtoa huduma ili wazungumze ametumia njia ile kwa muda gani. Maana hapa tunatamani tukimpa vidonge yule mteja anayeanza kutumia vidonge, tunampa mizunguko mitatu tu, anakwenda anatumia, halafu baada ya ile mizunguko mitatu anarudi. Au akiona kuna changes, kuna mabadiliko ambayo sio ya kawaida hapo katikati, anapaswa kurudi saa yoyote, muda wowote. Atakaporudi ndio mnaulizana, tunapima tena zile vipimo vya awali, pressure, uzito, tunamuuliza na maswali, tangu umeanza kutumia njia hii unajisikiaje, una nini? Kwa hiyo yale ndio yanamuongoza sasa mtumiaji kuendana na maelezo Na namna anavyojisikia baada ya kuanza kutumia.